Shingoni una love bite mzee, imetokea wapi hizi?
Kweli?
Inaonekana?
Ah, sijui. Sio love bite. Itakuwa tu labda mkanda wa gari umenikaba nini au nini, unajua sababu kwa speed kidogo ile kupiga brake nini ya.
Nandy yuko wapi?
Taarifa ambazo mimi niko nazo, ana show Moshi tarehe 25 ya, kwa hiyo yuko Ufaransa lakini akitoka atakuwa Moshi, kwa watu wa support show yake ya Moshi.
Okay, kwa hiyo sasa hivi mapenzi moto moto, mahaba yako juu sana.
Sijakuwa na mahusiano naye toka tulivyoachana, tumebaki kama kaka na dada na naliheshimu hilo na bado tuko kama kaka na dada.
Unaamini ukaka na dada mpaka sasa hivi?
Yeah.
Kwamba upo, yani urafiki kati ya mwanamume na mwanamke?
Yeah, upo. Wewe huwezi kuwa na urafiki na mwanamke. Wewe unajua wanawake wangapi katika hii Tanzania? Wote unahusiana nao. Hamna rafiki yako wa kike.
Mafioso tumekiona juzi ulichokifanya pale stejini.
Nimefanyaje?
Ule ukaribu ule ambao ulitengenezwa pale.
Yeah, it's kwa sababu ni show na ni wimbo wa mapenzi, lazima tujumuike kama watu kama theme ya wimbo inavyotaka.
Kwa hiyo tutarajie mengi zaidi kati ya ukaka na udada wako wewe na Nandy.
Inabaki kama familia, hakuna cha kutarajia zaidi ya familia. Yeah.
Watu kajua wewe love bite imesababishwa na yeye pia.
Hapana, hapana, hapana. Huu ni mkanda wa gari mzee.
Au sio?
Yeah, nilipiga breki ya ghafla kutokana na hali ya mvua na nini, alafu mkanda ulikuwa umenibana. Yeah.
Oh, Biko umeiona?
Mzee, mbona mnataka kuingia sana undani?
Unataka tuzamtani?
Haya ni mambo ya barabarani.
Mikanda.
Mkanda wa barabarani.
Aina ambacho uachi kukisahau kutoka kwa Godzilla mpaka sasa hivi.
Roho ya upendo. Zila alikuwa ni msanii ambao muda wote anacheka, anaweza kupiga simu. Nenga yeye itakuwa yana yuko wapi? No matter how it is. Lakini pia alikuwa anapenda ule yani mshikamano. Umeelewa? Hiyo siwezi kuacha kusahau. Kingine ni mziki wake. Yaani ngoma zake nyingi mimi ni ngoma ambazo nazisikiza sana, lakini kuna nyimbo yake inaitwa amefanya na Jinako, inahusiana na mambo ya Mungu. Ile ni noma sana. Noma sana. Sikiliza, yani ni nyimbo ambayo kila nikisikiza lazima nimkumbuke Zila. Yeah.
Okay. Mwaka unaisha, tunaingia 2020. Tumtegemee Mafioso, BILLNASS wa aina gani, kazi gani, watu watarajie nini kutoka kwako?
Tumefunga mwaka na ngoma mpya Mafioso kama ambavyo umeona. Kwa hiyo namna kasi ambayo tumefunga nayo mwaka ndo kasi tunaenda kufungua nao mwaka unaofuata, kwa sababu tupo kwa ajili ya kufanya hivi vitu na tunafanya kwa sababu tunavipenda. Hatufanyi kwa sababu nyingine yote, tunafanya kwa sababu tunavipenda na tumezaliwa kufanya hivi vitu. Kwa hiyo wanatarajie kuwa bora zaidi ya hapa ndipo.
Okay. Lakini pia watu watarajie collab kutoka kwa wasanii wa nje ya Tanzania.
Yeah, probably hiyo lazima. Tumekuwa tukifanya wenyewe sana. Collab yangu ya nje nilifanya na Naziz tu, na zipo collab nyingine nilifanya na wasanii wa South Africa, Uganda na sehemu nyingine ambazo hazijatoka, lakini nafikiria kuongeza collab nyingine na hata ambazo hazijatoka zitoke, na hizo mpya pia ambazo nafanya. Yani nitakuwa na speed kubwa kutoa kazi kwa mwakani, Mungu akijali.
Okay. Na shule vipi, utarudi tena kwa ajili ya degree ya pili?
Yeah, shule nitarudi. Yeah.
Okay. Haya, sawa.
Na hamu sana ya kurudi darasani. Nimemiss maisha ya shule, lakini pia nahisi nimekaa muda mrefu, kwa hiyo kuna vitu vingi knowledge inapungua juu ya ile professional ambayo nilikuwa ninaisomea.
Utaki kazi wewe.
Hamna mtu ambaye hataki kazi, lakini unachagua. Saa nyingine kuna kitu kinaitwa opportunity cost. Mimi nataka kazi kwa sababu kitu chochote ambacho kinaniongezea income na kiheshimu ni risk. Siwezi kusema sitaki kazi, sijafikia kwenye position ya kukataa kazi, lakini ni mazingira nilikuwepo hajaruhusu kwa mimi kuajiriwa, kwa sababu kuna kazi na kuajiriwa ni vitu viwili tofauti. Na naweza nikafanya kazi kwa mtindo wa kujiajiri, ama naweza, na sio kila mtu anabarikiwa kuweza kujiajiri. Kwa hiyo kuna vitu vingi navitazama kama fursa, nikiona nimeshindwa huku naweza kubalance huku, lakini kazi hakuna mtu ambao, kama kuna mtu yuko kwa nafasi ya kutotaka kazi labda ni tajiri sana au nini.
Hujawahi kutamani kutoa album? Wasanii wengi wanatoa album sasa hivi, Country Boy ametoa ya kwake. Vipi kwa upande wako wewe?
Natoa album kwa sababu nimeshaiandaa album. Sitoi album kwa sababu fulani ametoa album au fulani ametoa album. Natoa album kwa sababu ni muda rasmi wa kutoa album na naona mashabiki zangu wanahitaji album na nimeshaiandaa.
Okay. Umevaa kofia. Umevaa kofia ya kiasili. Nini ambacho nani amekudesign leo?
Nimedesign mwenyewe. Hii show inaitwa Waswahili 21. Na hii kofia ni ya watu wa Swahili, wavuvi, watu wa asili ya Waswahili, sio wazungu, sio nani. So nimeendana tu na theme ya show. Unavaa hata ile shati, wavuvi wanavaaga mashati makubwa nini, umeelewa? Kwa hiyo ni kwa sababu ni show ya Waswahili, nimeendana na theme ya show. Sababu mavazi pia lazima yaendane na wakati husika. Unapokuwa beach kuna namna ya kuvaa beach, unapokuwa sehemu fulani kuna mavazi ya usiku na mavazi ya aina hii. Haya ni mavazi ya Kiswahili kwa sababu ya show ya Waswahili.
Inasemekana pia wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao unawaandikia sana watu wengine mistari. Mmoja wapo labda inasemekana pia Whozu amekuwa karibu sana na wewe na umekuwa ukiandika sana verse. Kuna ukweli juu ya hii issue?
Hapana, mimi sio kama nawaandikia watu wengi mimi. Mimi nashiriki kwenye kazi za watu na watu wanashiriki kwenye kazi zangu. Ushirikiano wa kawaida, napata studio time ama mtu anapoona kuna wasanii wanaheshimu, wanaweza kanipigia simu akaniambia BILNASS, naandaa wimbo mpya, nahitaji wewe kuwepo studio kwa sababu najua ukiwepo nitapata kitu. Yeah, na mimi pia nikiwa na session zangu na watu nawaita.
Tusipoweka mazungumzo ya kuelewana, maendeleo kwenye hiki kijiji hakitapatikana.
Kilimo maisha yetu. Maisha yetu. Ukisema hakuna mwenye haki zaidi ya mwenzie, sio kweli, ni uongo.
Hayo ni makosa kisheria.
Kama unajua ni makosa kisheria, sasa wao wana sheria gani?
Baba, mbona mama yuko kipofu?
Labda tu niwaambie kwamba hapa kijijini hakuna mtu mwenye haki zaidi ya mwenzie.
Baba, panga hilo.
Kumbe ng'ombe zinakuchanganya akili ng'ombe.
Na kwenda kuzika mtoto wa bibi. Ina uchungu kweli.
Ajana sio nianzie wapi au jamaa?
Jamani, jamani, jamani.
Wezi, wezi, wezi.
Naomba usiniguse.
Tulime sisi, wapewe wao. Haki ya kwetu iwe ya kwao.
Mazao gani labda kwa mfano yaliyoliwa mpaka unajifanya unajua kuongea sana mbele ya umati wa watu? Yaani imepigwa panga.
Ndabamara, ndabamara, ndabamara. Kamanda!
Ndani ya Swahili Flix pekee. Sia Bonga.